Kwa majina naitwa Stella Anastasi, afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Napenda kuwashukuru wananchi katika wilaya ambazo tumezitembelea, katika kata zote ambazo tumezitembelea. Kwa kweli mwamko ulikuwa ni mkubwa na wananchi wameshiriki kikamilifu. Kulikuwa kuna maswali, kumekuwa kuna maoni, wamechangia vile ambavyo wameelewa na ambavyo wamejisikia, na pia wametoa maombi yao na mapendekezo yao kwa serikali, ambao ninaamini haya maombi yataenda kufanyiwa kazi, na msimu mwingine wa utoaji elimu ukifika, tutakuja tukiwa tumeyachukulia yale maoni yao tumeyafanyia kazi, na tutarudi na majibu zaidi ya yale maswali ambayo wameuliza pamoja na maoni yao.
Kwa majina mimi naitwa Deus Evariste Shabani, ndiye mwenyekiti wa CCM kata hii ya Ipole, nikishuhudia tukio hili la leo kwamba Wizara ya Fedha imetuma watendaji wake na leo wako kwenye kata yetu hii ya Ipole kwa maana ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala mazima utunzaji wa fedha. Hivyo naishauri serikali basi wataalamu hao wa kiuchumi waweze kushuka huku chini na kwa maana ya kuja kutoa elimu.
Kwa majina naitwa Clementina Kadiko, mtendaji wa kata ya Ipole. Kupitia elimu hii sasa, mimi kama mtendaji wa kata tukishirikiana na viongozi wengine, waheshimiwa madiwani, watendaji wa vijiji, nina imani tutawafikishia hata ambao hawajafika mahali hapa kwa ajili ya kuwapa elimu hii waweze kuipata kwa wingi na kuweza kuifanyia kazi kwa ajili ya manufaa yao katika familia zao.
Kwa jina naitwa Selemani Mohamed Pandawe, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Kwa upande wa serikali niombe Wizara ya Fedha, hili swala lisiwe la muda mfupi, kwa sababu wananchi wetu kweli wanajishughulisha na shughuli nyingi za kiuchumi na fedha wanazipata, lakini yawezekana kwenye kuplan budgeting na katika matumizi ya hizo fedha wanazopata kwao ikawa ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mfano kwa maeneo yetu kuna wakulima, kuna wafugaji na minada inafanyika mingi ya ng'ombe, wengi wanauza ng'ombe kwa bei ya juu, lakini kiuhalisia hali halisi ya hicho walichonacho na maisha yao kwa ujumla ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukiwafuatilia unajua tu kwamba ni kukosa tu elimu iliyo bora ya juu ya masuala ya fedha. Kwa hiyo nitoe wito tuendelee kuwasaidia wananchi wetu ili waweze kujiendeleza kiuchumi.